Karibu Tuzo Online.
Kuwa kombe la mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wao kama malengo yao ni kuifunga Yanga, basi waendelee kuipigania hiyo nafasi, aidha labda kwenye kunyunyiza nyunyiza au kwenye uchawi uchawi, ila kwenye kuicheza football sisi tuna Nabi na tuna professional player. Unapokuambia professional player, tofautisha kati ya Khalid Aucho na yule sijui Sawa Ndogo. Unamjua Sawa Ndogo sijui? Sawa Ndogo. Huyo Sawa Ndogo mchezaji kamkumbe kamkumbe, mchezaji mvunja kuni, yani mchezaji mgumu, alafu unaambiwa mchezaji wa kigeni. Ukimwangalia yeye na huyo mwenye afadhali kidogo, hata Mzamiru ana afadhali kuliko huyo Sawa Ndogo wenyewe. Sasa mchezaji kama Sawa Ndogo unamuita mchezaji wa kigeni ambaye hata ukienda Vingunguti umkuti. Vingunguti kuna wachezaji wanajua mpira kuliko huyo Sawa Ndogo. Kuna wachezaji wanajua mpira Mavurunza huko sijui Kawe, ukienda unakuta wachezaji wanajua boli kuliko Sawa Ndogo. Sasa mchezaji wa aina gani? Haina haja kwenda kwa mchezaji unaenda kumchukua kwenye taifa la watu la kigeni, unamleta nchini kwetu, mchezaji mvunja kuni anakimbiza mpira baada ya kukaba kwenye nafasi.
Nadhani Yanga kushindwa kuweka kambi ya nje ya nchi na ninyi mnashiriki mashindano ya kimataifa. Je, hii itawaletea kosti aina yoyote kama Yanga?
Nikwambie ndugu yangu, labda ukuwepo wakati Young Africans, wakati season inaanza. Season inavyoanza, Young Africans aliweka kambi wapi? Avic Town. Kuna mmoja alienda Misri vijijini na mwingine alienda Misri mjini, si ndio? Wote wanatokea Dar es Salaam hapa, walienda huko. Sasa hizi tunavyozungumza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans yuko juu kwa nafasi ya alama 6 nyuma dhidi ya yule ambaye alienda Misri vijijini na yule ambaye alienda Misri mjini. Sasa hizi tuko naye tofauti ya alama 10. Si unanielewa? Na bado top scorer ambaye amefunga magoli nyingi mpaka sasa hivi goli 15 anatokea Young Africans ambayo walikaa kambi ya Avic Town. Wao walioenda huko Misri wako nafasi ya ngapi? Wengine walienda Dubai baada ya kumalizika raundi ya kwanza. Tuko kwenye raundi ya pili. Baada ya kwenda Dubai, football iliyotoka Dubai na football iliyotoka Avic Town inaendana. Kuweka kambi sehemu ambayo unaenda yoyote duniani ni aina ya wachezaji uliokuwa nayo. Kama una Kibu Denis huwezi kuweka kambi popote, hata nikikupeleka Brazil huwezi kuwa na mchezaji ambaye anaweza kuja kuwini mechi tofauti na kina Fiston Mayele.
Sawa, tumalizie na Musonda. Mechi yake ya tatu, mechi mbili ambazo amezicheza mambo yashaanza kidogo bana, afungi afungi, leo naona tayari ametupia magoli mawili. Tathmini yako ipoje?
Tathmini yangu kwanza kwa Kennedy Musonda, kwanza ujue yule ni second striker, lakini ambapo anacheza kwenye position ya striker moja kwa moja, bala lake ndo hili ambalo unaliona. Leo kapiga goli mbili kwa sababu yeye alikuwa ndo striker wa mwisho, nyuma yake alikuwa Stephane Aziz Ki. Lakini kwenye game mbili zilizopita yeye alikuwa anacheza kama second striker baada ya Fiston Mayele, kwamba mwalimu mpaka sasa Fiston Mayele ana goli 15 na ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Anahitaji kwanza Fiston tumtekelezee kile ambacho anakihitaji cha kuwa top scorer kwenye ligi yetu, lakini kwa sababu Musonda ameingia katikati, wewe una uwezo wa kumsaidia kwenye zile za yani kumkabia, kumwekea assist nini, kumtengea mipira ili mradi tuende mbele, si ndio maana yake? Kule mechi zile mbili amecheza kama second striker, lakini kwenye mechi ya leo amecheza kama striker yeye namba 1, nyuma yake alikuwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wakati unaangalia game, ukimuona amecheza kama second striker ujue ana kazi maalum, na ukimuona amecheza kama finisher striker wa mwisho kabisa, basi ujue pia kazi yake ni kuscore. Kwa hiyo mi kwangu kwenye mwendelezo nilichokiona, namuona Kennedy Musonda ni mfungaji mzuri na ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kumsaidia striker kufunga, tofauti na wachezaji ambao unawaona.
Tuzungumzie alichokisema leo Cesar Manzoki katika muungano wa Simba kwamba hawezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka.
Yule mwendawazimu bwana.
Jezi za kichawi chawi hizo za kigangaganga. Lakini unapozungumzia Young Africans, vilabu vingapi duniani wanaovaa jezi za kijani na manjano? Hizi ni jezi za madini. Unapoona kwenye bendera ya taifa ya Tanzania kuna rangi ya kijani na manjano, hakuna rangi zingine. Hizi ndio rangi za taifa unazoziona hapa zimetawala. Kwa hiyo huyu amezungumza, alitaka kuwafurahisha kwa sababu ametumwa kapewa kimzigo basi, lakini hakuna kingine. Huyu ana saizi anastahili kwenda kucheza mpira wa kung fu. Manzoki sio mchezaji mpira wa kucheza ligi za ambazo zina ushindani kama ligi zetu. Yeye aenda akacheze kwenye kung fu, ndio ligi inayomfaa. Haina noma.